Mwanangu Mudriki, hujambo?
Sijambo mama. Shikamoo.
Marhaba mwanangu Mudriki. Sasa baba, mimi nimekupigia simu hapa, nipo na mjomba wako Mkude. Mwanangu, sisi tuna mazungumzo marefu sana na wewe leo, inabidi utufafanulie kinagaubaga. Hivi sisi ni wazazi wako, ni ndugu zako au watubaki?
Mama, sijaelewa unazungumza hivyo kumaanisha nini mama yangu? Kuna tatizo kwani?
Tatizo lipo Mudriki. Yaani mimi mjomba wako leo amenipa taarifa zimenishangaza kweli kweli. Kumbe mwanangu umefanikiwa. Huko mjini unakaa kwenye bonge la jumba, lakini umeshindwa hata kuniambia mamako nje kukutembelea. We mtoto wewe, nitakuja kukuparadhi we mtoto upate matatizo. Dada, wewe unamfokea kwa kumlembea huyo. Hebu tulia kwanza nimpe kubwa. Hivi wewe Mudiriki, wewe una akili sasa kichwani mwako wa kujifanya umefanikiwa kutusahau sisi wazazi wako tunakaa kijijini maisha magumu. Unajifanya wewe umejilea mwenyewe, umejizaa mwenyewe, si ndio maana yake? Hebu mwangalie mbicho wake kama mbibilinganya iliyochacha. Sasa nisikilize kwa makini nikwambie kitu. Hapa mimi na dada usipotufanyia mpango tuje huko mjini na kwambia tutagombana. Na usiandike kama sisi wazazi wako, ufute utafute mama wako kuzaa na utafute mjomba. Mjomba ni mama kasoro manyonyo. Kwa hiyo nadhani tumeelewa na tumekuwekea mkataba, tumefunga hapo. Nadhani umemsikia mjombako, umemsikia vizuri mjombako alichokwambia. Sasa weke akilini, huu mwezi usipinduke, ututumie nauli tuje mjini. Unanielewa? Yaani usipofanya hivyo katafute mamako aliyekuzaa urudi tumboni kwake miezi 9, mi usinjwe jue. We nawe dada, inatosha, ukate simu. Unanimalizia vocha, hujui kama gharama za vocha, uendeshaji mafuta yamepanda bei, vocha ziko juu. Hebu kata hiyo simu, kashatuelewa huyo. We unanisikia? Namalizia mwisho mwisho nakwambia simu yangu vocha inaisha, kwanza utume 5,000. Unanielewa vizuri? Utume 5,000 tuliomaliza kuongea nawe hapa, asivyo tutagombana kwanza kuanzia hapo kwenye 5,000 hiyo. Kaka Mkude na wewe jamani, simu kapiga yeye, unasema unamaliziwa vocha. Niwe kakangu na wewe kuna muda nayo kwa kujiongeza. Hapa tumembipu kapiga, umesema simu yako haina hela, sasa hivi ushabadilisha gia eti vocha yako inaisha upewe hela, uendeshaji gharama za vocha ziko juu. Toka hapa mwanangu, zingatia tulokuambia, hilo la vocha mjomba wako anakuchanganya tu, anataka hela pombe huyu.
Mume wangu, vipi? Mbona nasikia mtu anafoka kwenye simu? Shida nini? Au ni huyo mwanamke wako anakusumbua eh? Vijana mke vimeanza. Mume wangu, angalia tusije tukagombana kisa simu. Naomba uwe makini na simu. Kwanza mwanamke gani ambaye hana aibu anakufokea fokea saizi?
Mariamu mke wangu, hapana, ni wasiwasi wako tu. Nilikuwa nazungumza na mama. Kiukweli wamenifanya nimeghafirika ghafla, yani wameniharibia mudi yangu yote. Ni mama na mjomba. Yani wamepiga simu, wameongea maneno makali sana, hata sijui ni kwa nini.
Wameongea maneno makali, yana wembe hayo maneno. Ehe, wamesemaje? Maana kama sijakusikia vizuri.
Yani mke wangu, hata sijui nianzie wapi kukwambia. Lakini mimi mwenyewe nipo kwenye mtihani mzito sana wakati huu mfupi tu. Mama na mjomba wanadai wanataka kuja huko mjini. Hata sijui wamejuaje kama tunaishi kwenye nyumba nzuri, tuna maisha mazuri, sijui hata nani amewaambia. Hili jambo limenishangaza kwa kweli. Wamenipigia simu, wamesema wanataka kuja mjini, walau wafike tu wapaone ninapoishi.
Wataka kuja hapa kukaa moja kwa moja au kutembea?
Kwa mujibu wa maelezo ya mama na mjomba, ni kama watu wanaotaka tu kuja kutembea, si kana kwamba wanataka kuja kuishi moja kwa moja hapa na sisi.
Sasa kama unakuja kutembea mume wangu, waache waje. Sasa mawazo ya nini tena? Kitu gani kinachokupa stress? Mimi mwenyewe kwanza nimewamisi. Nimewamisi wako zangu, tuje tucheke, tufurahi, tule kwa pamoja. Jumba lenyewe kubwa hili. Tupo mimi na wewe. Kwa hiyo wakiongezeka wakwe zangu sio mbaya. Wache waje mume wangu.
Laiti mke wangu angejua tabia ya mama yangu pamoja na mjomba wangu, wala asingekubali hili jambo.
Dada na wewe hebu punguze kupenda kula kula ovyo. We mdau wa kwanga bado umeshikashika nyama za watu, unakula kula, unatembea tembea nazo. Hebu acha ujinga ulolo wako. Au una hiyo nyama gani kwanza? Nyama ya pua. Kama nyama ya pua nikatie kidogo na mimi nionje kwanza. Wache ulo wa kula peke yako. Muone kaka, kumbe na we unapenda kula, unansingizia mimi. Mi mwenzako natembeaga na akiba na vidonda vya tumbo. Nikitembea tembea nikiona tunaruka angani njaa inauma, kwanza nachukua vipande vyangu kazana kula. Ila hivi sio vipande vya pua. Haya matiti ya mwanamke matamu nakwambia, niliyaunga na rosti jana usiku, leo ndo natembea nayo akiba. We dada, kumbe umetembea na matiti alafu umeungana nasi. We jamani, dadangu kipenzi, hapo umefanya jambo la maana. Iko chakula kipendacho. Hebu kwanza tutulie, hawa wajinga nawaambia wapumzike kwanza, wapumzike mikelele kwanza tule. Tukimaliza kula ndo tupae angani twende kwanga. Lakini usisahau tuna safari ya kwenda mjini. We, ni sawa vipi kaka Mkude? Na mwanangu ametuma tiketi za ndege mbili, amesema tunaenda na ndege, hatupandi mabasi. Tunaenda kupanda ndege. Ai, tunaenda kupanda ndege. Wanangu, tunaenda kupanda ndege. Hilo jimbo la mwanangu wa milimani Morogoro, chino wana wane, chino wana kidi. Tunaenda kupanda ndege, ndo dude lake nalisindikizia na hizo tiketi mbili za ndege. Kesho tunapanda ndege original. Tushazoea kupanda ndege za ungo, ila kesho tunakutana na rubani mwenyewe kamili.
Ah, mjomba, shikamoo.
Yangu nimeishika kisawasawa, na wewe shikana yako isije kuliwa na nyenyele. Vipi habari za siku hapa, mmeshindaje shindaje? Maisha yanaendeleaje? Yaani we mudiriki, kumbe kweli unaishi maisha mazuri kiasi hiki, ulikuwa unatuficha sisi, si ndio manake?
Ah, mjomba, lakini nimekusalimia.
Salimia dawa ya kuchua hiyo mjomba. Ila ukizidiwa sana unaweza ukageuza dawa ya malaria ukanywa kupunguza maumivu ya kizidi. Muone daktari. Hebu muone kwanza miwani yake kama mtu aliyepoteza nati kwenye saa. We mjomba, unataka nikutole lazi, si ndio manake?
Mama, karibuni. Shikamoni.
Indemoni au ndombolo ya solo. Yaani kumbe mwanamke wako ndio huyo, hata kuongea jui. Shikamoni, hiyo lugha wapi kama sio matusi? Sema shikamoo mama, alafu shikamoo mjomba. Mkwe. Mkwe wangu, asante sana. Achana na mjombako, unajua tena mjombako alivyo, maneno mengi huyo. Yaani ukiongea neno lazima apandikizie la kwake. Tumekaribia mkwe wangu kipenzi, hadi nilikusahau mke wangu, mmeng'ara ngali ngali jamani. Mkwe wangu pambe.
Asante mama, nashukuru, na uzuri pia unachangia. Hata wewe pia umependeza sana mama yangu. Wala sikutegemea kama nitakuona hivi mama, umeshine. Karibuni sana mama, hapa ndo nyumbani, karibuni sana.
Sijui niwaandalie nini, juice, maji au chai?
Yaani watu tumetoka kijijini tunakunywa michai, tunafika hapo unatukaribisha, unatuulizia tena mambo ya michai chai. Mjinga kweli, mtoto una adabu wewe. Unashindwa kutanguliza majuisi, maepo, mastrawberry, mabaga na mapiza. To vitu muhimu kuongelea watu watuje kuviona hivyo. Unatuambia habari za michai chai yako, unataka tunywe michai tumboni tugeuke utumbo wa mosi. Mwisho wa siku watu tukijisaidia aja inakuwa na rangi aieleweke. We unajua mwanamke wewe, tutakuacha.
Mjomba, kuhusu hilo toa shaka kabisa. Yaani we mwenyewe tu utakachokitaka humu ndani vimetimia vyote. We ukitaka chips yai, ukitaka baga, ukitaka pizza, ukitaka chapati nyama, chapati mayai, wewe tu mwenyewe unapata hivyo vitu. Si unanielewa mjomba? Kwa hiyo wewe mwenyewe tu sema tu unahitaji kula nini kwa sasa hivi, nikuandalie.
We mjombangu mkwe, kweli mke tumepata mke kichwa na akili nyingi hadi zinataka kumwagika. Mjomba, nimejifunza kitu, usimwangalie mtu juu juu kwa kumdharau kama nilivyofanya mimi. Nilikuwa nataka kuchukulia kawaida, kumbe mjomba mkwe una akili nyingi hadi zinataka kumwagika chini. Sasa mjomba, ulipoongelea kwenye chapati na nyama hapo hapo ndipo penyewe hapo mjombangu kipenzi, mudiriki mke amepata. Yaani ningekutaka wa mwanamke mjinga mjinga akiliana na mimi akili zangu zilivyokuwa, sijui pangekwaje hapa, lakini mjomba umenikaribisha vizuri. Aya, kafanyia mpango wa chapati na nyama, au chapati na nyama achana nayo, katengeneze chips na mayai. Mjombako nitulie nayo kwanza panipoze matatizo na machungu yangu ya kijijini. Jamani, kama cha kwanza mtu uvumilivu huna, ndo kwanza tuna wiki Mimi mwenyewe hapa nataka ili jumba tubaki peke yetu, huyu mtoto akatafuta wazazi wake huko akahangaike nao, mgagana upo ule wali mkavu, hapa wali una mchuzi aupishe. Sasa wewe unachotokea una haraka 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 ya nini? Hebu tulia bwana, tuendelee kwanza kuzindua nyumba, turogeroge, tupite kila kona, tukaangalie mazingira, tujue utawala unakuwaje. Hii nyumba mali ya mtoto wetu, lazima tujimwae mwae. Yaani mwili wangu unauma, utasema jana nilibebeshwa vyuma usiku. Mwili unauma kweli kweli, mume wangu, yaani viungo hadi havinyoosheki.
Mke wangu, mimi nilidhani labda ni peke yangu. Yaani hata mimi hapa ninavyokuambia ninajisikia mwili kuchoka kweli kweli. Lakini jambo la ajabu, asubuhi wakati naenda kuoga mke wangu, eti nilijikuta na kama matope kwenye miguu na nililala nikiwa msafi.
Sio bure. Kuna kitu kinanijia kichwani mwangu, lakini sina uhakika, tuachane nayo. Kikubwa pale nyumbani inabidi tumpeleke mchungaji akafanye maombi. Sipaelewi elewi nishakuwa.
Ewa, hilo litakuwa wazo zuri mke wangu. Maana hizi siku tatu kiukweli sijielewi kabisa. Kuna kama hali ya utofauti. Inabidi tumuite mchungaji nyumbani tuweze kufanya maombi.
Sawa. Sasa mume wangu, ili eneo hili pia la baba yangu. Alinunuaga eneo hili akaliacha muda mrefu. Kwa hivyo hapa nataka tuje tujenge nyumba nyingine. Pale nyumbani pale nimeshaona tunaweza tukapata matatizo ya kuonekana sisi tuna roho mbaya kwa wazazi wetu. Ile nyumba mimi ni yangu, hakuna tatizo. Tutawaacha pale mama pamoja na mjomba wakae, si tutakuja kujenga nyumba nyingine huku tutakaa, mume wangu.
Mariam, lakini naona hiyo kama haijakaa vizuri. Tunawezaje kukaa mbali na wazazi wangu? Si watahisi kama tunawakimbia?
Hapana Mudriki, hujanielewa. Hii yote ni kwa ajili ya mustakabali wa mapenzi yetu. Kuna vitu mimi nimeviona Mudriki. Mama mkwe pamoja na mjomba ni kama wamekuja moja kwa moja kuishi pale nyumbani, hakuna muondokaji. Hivi hoja niligundua hilo. Karibu sana nyumbani baba mchungaji. Hapa ndiyo nyumbani kwetu na nataka tufanyie maombi, maana nyumba yetu ndani ya hii wiki ni kama imeingiliwa na nguvu zisizoeleweka.
Hakuna tatizo binti. Mungu wa mbinguni husikia na kujibu. Kwa hiyo niko hapa balozi wa Mungu ambaye nitakuja kuteketeza nguvu zote za kishirikina zilizoifunga hii nyumba, iwe nguvu za warozi, iwe nguvu za kishirikina, iwe pepo mbaya, ama kitu chochote kinachokwenda kinyume na makusudio ya Mungu.
We nani we kwenye nyumba hii? Sinakuuliza wewe, au ulikuwa umejificha huko kibenteni wa mkwe wangu, unakula mboga ya mjomba wangu, si ndo manake? Hemjitambulisha haraka, we nani, nimekufumania. Kwa majina naitwa Mchungaji Francis Nyampumbu. Heri yako kwa jina la Bwana.
Kumbe wewe mchungaji. Mchungaji Francis Nyampumbu. Angalia na majina jamani hayo.
Pendwa wa Mungu, ni vyema tungesalimiana kwanza kwa ajili ya kuendelea na masuala mengine.
Baba yetu uliye mbinguni, shusha upako wako mahali hapa.
Riko na masekete, riko na suramonte, riko na yeketetetetete. Ewe Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye nguvu, naomba utelemshe malaika wako walinzi kwa ajili ya kuilinda nyumba hii, kwa maana watu waliomo humu wanaonekana wana mapepo wachafu.
We mchungaji, tafadhali kwanza, mbona tunapigana shoti bila sababu za msingi?
Mchungaji vipi bwana Francis Nyampombo Nyamlemba? Nisikilize kwa makini nikuelekeze bwana. Hii nyumba kuanzia leo masuala ya maombi maombi humu ndani hayatakiwe humu. Tunaelewana vizuri? Masuala ya maombi maombi yafanyike kanisani. Sasa kwa nini mmejenga makanisa mnakuja kutufuata nyumbani kuletea na eka eka hapa tumepigana shoti isiyokuwa na sababu.
Riko na masekete nako suramonte Baba, katika jina lako tukufu.
Mungu wa majeshi, Mungu uliye hai, Mungu usiyeshindwa, Mungu wa Yehova, niko hapa nikiombea heri na baraka hii nyumba. Ninakuomba ewe Mungu ukateketeze nguvu zote za kichawi, nguvu za kishirikina zilizo katika nyumba hii. Nyumba hii ikabaki salama, watu waliomo wakaishi kwa amani yako ya milele. Ewe Bwana, tunaomba hayo tukiamini wewe ni muweza wa kila kitu, usiyeshindwa na jambo. Amen.
Amen.
Roho imechafuka jamani. Mchungaji katuchezesha kindumbwe ndumbwe dada yule. Yaani kaka, nakwambiaje, yule mchungaji mimi mwenyewe amenichanganya kichwa. Ametokea wapi? Jina lake anaitwa Nyampombo. Nakwambia dada, mimi mwenyewe amenichanganya mchungaji, ila nilikuwa namsikia sikia kwenye vituo vya redio. Mchungaji Francis Nyampombo. Mchungaji huyu ana nguvu za hatari kwelikweli. Lakini sisi hawezi kutuingilia kwenye mipango yetu. Lazima tumuonyeshe kuwa na sisi tuna uwezo kwenye njia zetu nyingine. Huyu mchungaji kweli kiboko. Sio kwa shoti zile mitetemo aliyotupiga na kuambia pale kwenye maombi, nilijikaza wakati anasali, ila nilikuwa nahisi vitu vinatoka kwenye unyayo vinakuja kichwani. Sasa tunafanyaje? Mimi nadhani huyu tusimlazie damu. Usiku huu huu tuanze naye, au unasemaje kaka mtu? Hapo ndo napokupendea dadangu, hatuna muda wa kupoteza. Haya, tuondoke tukamwanzishie kazi mchungaji Francis Nyampombo. Dada we, dada uje kuniokoa mambo magumu. We dada we. Weka Mkude. Vipi tena huko, mbona unapiga kelele? Huko chumbani mwenzako hamna mtu. We vipi huko, umekutana na nini?
Bwana mkubwa, samani, naomba tusameane, sisi tumepotea njia wenzako.
Sasa watakuwa wameenda wapi usiku wote huu?
Mudrik mume wangu, hata mimi sielewi. Sasa tumewatafuta kila sehemu hawapo. Unadhani watakuwa wameenda wapi? Na hata hivyo ni wageni jamani. Yaani vitu hivi vinashangaza, usiku wote wameenda wapi?
Yaani mama na mjomba kiukweli wananichanganya sana. Mimi sikutaka hata waje huku kwa sababu nawafahamu vizuri. Hasa mjomba ni mtu mwenye matatizo kweli kweli. Yaani mara nyingi amekuwa ni mtu anayemuongoza dada anavyotaka yeye. Sasa tazama, sijui atakuwa ameenda wapi usiku huu. Nitawatafutia wapi? Au twende polisi mke wangu?
Hapana Mudriki, hatuna haja ya kwenda polisi usiku huu. Acha kwanza tulale. Ikifika kesho asubuhi kama hawajarudi, ndio tutaanza kuangalia utaratibu wa kujulisha askari na vyombo vya dola. Ila nakusihi kwanza tuwe wavumilivu. Tusubiri tu usiku huu mume wangu.
Yako haijatoka. Aya, chukua hiyo.
Naibu kuangalia kulia, mjomba ana kichupi yupo uchi.
Mjomba, vipi? Mbona uko hivyo? Kimetokea nini? Na mama yuko wapi?
He, mjomba, samahani jamani, kumbe bado na nguo za kazi. Eti nguo za kazi watajwa na kazi ajabu. Kumbe na nguo zangu za kulalia. Nimetoka bahati mbaya mjomba, leo nilikuwa na mizunguko mizunguko, bahati mbaya nimekuja sebuleni na night dress.
Mjomba, yaonekana kuna tatizo. Tuambie ukweli. Maana nimeamka asubuhi nimewaita sana sikuwaona. Nimeingia hadi kwenye vyumba vyenu hamkuwepo. Tatizo nini? Na mbona una huyo kuku? Umemtoa wapi?
Kuku wa kienyeji jamani, tumechoka kula mabroiler. Leo njilie paja hilo la kuku wa kienyeji. Huyu mkwe vipi naye anataka kumla mama yake mkwe? Ah, jamani, kwanza samani sana ntoe angalizo. Kuku huyu mnayemwona huyu kuku wa dawa. Huyu kuku hatakiwi kuchinjwa. Atakayemchinja kuku huyu jamani, tutagombana naye, manake msiba wake utakuwa sio wa kawaida. Tuelewane vizuri, mkwe wangu hapo, msije nikakumwagia radhi ukapata
Mi naona hakuna namna nyingine. Kinachotakiwa hapa twende kwa yule bwana Francis Nyampombo tukamwombe msamaha kwa mambo yote yaliyotokea, akurudishie we binadamu. Na kuanzia sasa hivi dada, ukiwa binadamu ukirudi kwa vizuri, turudi kijijini. Mimi sitaki tena mambo ya shobo mdundiko, yaliyotokea yanatosha dadangu. Kaka, ndio hivyo, ongea naye bwana. Mimi nishachoka mwenzako kwa hivi kutwa mtu na dododona, nataka nifanye mambo yangu kaa zamani. Yaani wewe hujakoma kama nilivyokoma mimi kaka, wewe umekoma. Umekoma mtu uko sawa kama hivyo. Mimi mwenzako ndo nina heka heka, nakwambia sielewi hata nifanye nini. Ila dada bwana, ukweli uongo zambi. Mimi kurudi kwa yule bwana mwenzako naogopa kweli. Yaani nafikiria naweza kurudi pale akagaili akasema na mimi sasa alibadilishe niwe chuchunge au bora hata nifanye kuku kama wewe kuliko nifanye mdudu wa kijingajinga, labda nifanye sisimizi. Sisimizi watu wanamkajaga aonekani, kuna muda watu wamefurugwa wanatembea ovyo ovyo, wewe unapita chini kwa chini, una nyendo zako, watu wamekutimba na buti. Basi bora nitulie kwanza, tutafakari dada. Kaka, yani mimi nipo kwenye matatizo kweli, unadiliki kuongea hivyo kweli kabisa kakangu? Kwa hiyo unaogopa bora mimi niendelee kuwa hivi kwa siku zote za maisha yangu, si ndio unachomaanisha? Kweli kaka, sina undugu jamani, hauna maana yote. Yaani unaogopa kunisaidia? Nenda kule bwana ukamwombe, mwambie sisi tumekoma na mjini tunaondoka, tunarudi kijijini, tunaondoka zetu, hatutaki tena.
Mjomba, kimsingi mimi nimechanganyikiwa. Polisi wametafuta kila sehemu na mama haonekani alipo. Inapita wiki sasa. Sijui hata tufanye nini. Mama yangu yuko wapi jamani? Mjomba, wewe ndio ulitoka na mama, lazima uwe na maelezo ya kutosha kuhusu hili. Siwezi kukuelewa mjomba.
Sasa mjomba, kwa maana hiyo mjomba, wewe unadhani mimi nimempoteza dadangu kwa makusudi, si ndio maana yake kwa namna malalamiko yako yanavyokuwa? Mimi dadangu kipenzi na huzuni kwelikweli, alipoelekea sipajui. Wewe bado unanishushia mama yako ya kijingajinga. Bado tushirikiane mawazo hapa tujue alikwenda mama yako sehemu gani.
Mjomba Mkude, kimsingi lazima maelezo yako yajitosheleze. Mimi ndio sikutaka hata mje huku mjini kwa sababu nilijua mna heka heka sana. Tazama, mama amepotea na wewe majibu yako hayajitoshelezi. Lakini mbaya zaidi, muonekano wako siku unarudi hapa asubuhi mama alipopotea pia ni wa kushangaza. Mjomba, hivi kuna vitu gani mnavifanya ambavyo vipo katikati? Mmekuja kuniharibia ndoa yangu.
We mudiriki na wewe, hebu chunga kinywa kwako. Nani kaja kukuharibia ndoa? We nawe wakitwa watu wenye ndoa mbele watoke utatoka. We una ndoa au una doa? Ndoa gani? Watu tumekuja hapa hakuna hata mtoto anayecheza kurukaruka tufurahie maisha. Umekaa tu na mwanamke wako hapa hamna faida yote. Alafu mbona wewe uendi kazini? Au we Freemason mjomba, tumesikia una hela, ila tangu ulipokuja hapa sijai kukuona uende kazini hata siku moja.
Mjomba, usinitoe kwenye leri. Nakwambia hivi, mada ya msingi tunayojadili hapa ni kupotea kwa mama yangu, sio masuala mengine yoyote yale. Na ikitokea hajapatikana ndani ya siku 3 mbele, mjomba, nitakuripoti polisi na wewe utakamatwa kujibu tuhuma za kupotea kwa mama yangu.
We kuku, leo huna bahati. Mjomba anakulindalinda, tunakana kuku hii nyumba wafugaji. Yaani leo nakuchinja nakwambia nitakunga supu wewe, nitakunga, nitakutia nazi. Wakila wenyewe watakuwa watapoza machungu ya kupotea kwa mama yangu mkwe. Mama mkwe wangu kapotea, tumekaa kama tuna msiba. Bora leo tule kuku kwanza, tuli fresh mind. Kuku wa kienyeji ana raha yake. Nimekuandalia viungo vyote kuku utulie. Leo nakuchinja wala siiti shehe, nakwambia. Mimi mwenyewe nilimiss kuku. Kuku kaja ndani.
Sasa bado tukaekae naye tufuge kuku, mwisho wa siku mundani kuanze kunuka ufugaji. Leo nakwambia naandaa chakula wali kuku, wajiandae kula shemeji na eti shemeji tena mkwe wangu Mkude pamoja na mme wangu kuku. Aya, kaa vizuri leo na kuchinja kuda deki zako. Sasa hapa meza imetaradadi, kila kitu kimeenea fast food, meza iko kamili, kuna matunda, kuna wali na kuku wa kienyeji. Sasa nikamwite mjomba na mme wangu. Watu kila saa wanakaa wanahuzunika huzunika, kukaa kwa jambo moja, stress, kujipa mizigo. Waje wale kwanza hapa, wale vyakula vizuri. Leo nimepika mtoto wa kike, si kupika kama hivi. Na huyu kuku ni shadow kwa paja, nimekula paja na kuambia kuku mtamu hatari.
Mchungaji, karibu sana. Mchungaji, umekuja tena kufanya maombi au nini kimekuleta mchungaji wangu? Mimi mwenyewe nilikuwa na safari ya kuja kwako, nilikuwa na mazungumzo muhimu kweli mchungaji wangu Francis Nyampompo.
Nimekaribia bwana Mkude. Nilipigiwa simu na Mariam nije hapa kwa ajili ya kufanya maombi na kwa ajili ya kupata chakula cha usiku. Yeye anasema wanafurahi sana na huduma zangu za kiroho ninazozitoa. Kwa hivyo nimekuja hapa kuwatumikia watumishi wangu katika jina la Bwana.
Mchungaji wangu, nakukubali wewe, unajua mimi sijawahi kukupinga. Wewe mchungaji kweli kweli, mchungaji na nusu. Yaani maombi yako yanaingia kweli kweli. Siku ulivyokuwa unaomba hapa, vitu vilikuwa vinaonekana kweli kweli vinaingia, na nyumba yetu ina amani tangu siku ile uliotupiga maombi. Mchungaji wangu Francis, karibu sana, karibu sana nyumbani.
Mchungaji umefika. Karibu sana mchungaji Francis. Na hata hivyo umefika wakati mwafaka. Nilikuwa naomba niwaandalie chakula jamani, tule wote kwa pamoja. Baada ya hapo mchungaji atatufanyia maombi kwa ajili ya kuomba rehema za Mungu aweze kumrudisha mama yangu mkwe.
Mjomba na mchungaji pamoja na mme wangu, karibuni chakula jamani, karibuni mezani kwa ajili ya chakula. Baada ya hapo tufanye ibada kubwa, tujue mama alipo, tumuombe Mungu kwa imani jamani. Nimeenda kuandalia chakula kizuri leo, nimepika biriani, nimechanganya kuku wa kienyeji na kuku wa kizungu. Huyo wa kienyeji mjomba yule ulomwacha nimemchinja. Hawa kizungu nilienda kununua kuongezea kwa sababu ya wageni. Karibuni jamani. Kaka Mkude, hebu fanya kitu kaka. Ina maana kweli unaruhusu chakula kiliwe? Yaani mimi ndo naenda tumboni kaka. Hebu mwambie huyu mzee Nyampumbu afanye jambo, mimi nitoke jamani, hapa sielewi. Kumbe dada bado upo mchezoni. Jamani, semanini kidogo, nilikuwa na maoni kabla kuendelea na kula chakula hiki. Mjomba, mimi naomba chakula hiki kama nilivyosema kisiliwe kwanza, na kabla ya maombi naomba niweke sasa vitu fulani. Mjomba bwana, kwanza nisamehe sana, mimi na dada tuliyakoroga. Tulivyokuja huku tulikuja na mipango mingi, sio mipango ya kuja kukusalimia tu. Kwa bahati mbaya bwana mjomba, tuliingia choo cha kike, dada kachuchuma na mimi nikachuchuma. Mamako hajapotea, hivi ninavyoongea na wewe yupo hapa hapa, tuko naye.
Mjomba, sijakuelewa. Unamaanisha nini zaidi kusema mama yuko hapa? Mama yuko wapi?
Vipi bwana Nyampombo, umeniita au sijakuelewa?
Hamna. Mimi nimekohoa tu mpendwa wa Bwana. Uwe na amani.
Amani mbona ninayo ya kutosha sana mchungaji wangu, ila sijiamini. Yaani amani ninayo, ila tatizo sijiamini. Sijiamini amini kama kweli tuko salama hadi muda huu. Sasa bwana mchungaji, tusiende mbali sana. Mimi nitumie nafasi kukuomba radhi mbele ya watoto wetu hapa. Tusameheane, yote iliyopita yamepita.
Fanya linalowezekana dadangu aweze kurudi tena kwa maombi yako.
Vizuri sana wapendwa wa Bwana katika imani. Sasa basi ningewaomba wote tujiandae kwa ajili ya sala itakayoleta uwepo wa Mungu hapa tulipo, maana Mungu ni muweza wa yote. Na sasa wote kwa pamoja katika imani tujiandae. Mungu Baba, katika jina lako takatifu, tuko hapa wakati huu tukiomba baraka na neema zako, maana tupo katika majaribu. Tunaomba umrejeshe mwanamama aliyepotea katika nyumba hii popote pale alipo kwa uwezo wako. Wapendwa katika Bwana, hakika Mungu ametuonyesha muujiza, na badala yake mpendwa wetu amerejea tena. Sifa na utukufu viende kwake yeye. Mchungaji, mimi nikiri kuwa umetufanyia jambo jema na la kimiujiza, ingawaje ni ajabu ajabu kwa namna mama alivyorudi, lakini yote tuseme heri, mradi mama yangu amerudi. Mama, pole sana na karibu uketi.
Mwanangu, ni ajabu na kweli, lakini jambo la kushukuru nimerudi. Mwanangu, mlitaka mnile hapa na nichukue nafasi hii kukuomba radhi mwanangu pamoja na mke wako. Sisi tulikuja kwenye hii nyumba, hatukuja kwa wema, tulikuja kwa ubaya, tulikuja kutenganisha ndoa yenu. Lakini kiukweli nimegundua ndoa yenu inalindwa na Mungu, na ndio maana sisi alitukuta majanga. Kwa hiyo mwanangu, sisi safari yetu ya kurudi kijijini naomba iwe hata kesho. Mjomba, kama anavyosema mama yako binti Kalembwane, kweli sisi mjomba tulikuwa na mpango dhalimu juu yenu. Yaani tulikuwa tunaumia roho, tumesikia mjomba amefanikiwa, una majumba, una magari, una mafi, alafu eti mwanamke tu kazaliwa na wazazi wake huko aje kula mali za mjomba wetu. Tukaona hiyo haiwezekani, bora tuje wenyewe tufanye figisu figisu, ikiwezekana mali zako tuzifaidi sisi, mke wako aondoke. Lakini bwana, tumejifunza, bora tuache turudi zetu kijijini mjomba. Tusamee sana na hatutarudi tena kukanyaga kwenye nyumba hii. Ila mchungaji huyo mumwangalia huyo.
Wapendwa katika Bwana, mimi sasa ni waage, maana nilikuja hapa kwa ajili ya kumsaidia huyu mwanamama. Nilioteshwa katika maono mwanamama alikuwa hatarini sana. Kwa hivyo mbaki na amani ya Bwana hadi wakati mwingine. Mama, mjomba, kimsingi mlitaka tu kuharibu maisha yangu, kwa sababu mimi mwenyewe hapa sina chochote. Hii nyumba ni ya mke wangu na kila kitu nilichonacho ni cha mke wangu. Ni vile tu tupo kwenye mapenzi na ameniamini na kunipenda. Kwa hivyo wazazi wangu, si kila mnapoona mtoto wenu amefanikiwa basi ana vitu vyake yeye mwenyewe. Sasa mngepata faida gani kama mimi ningekosana na mke wangu? Tafsiri yake tungerudi wote kijijini.